Waziri wa mambo ya ndani wa Kenya Kipchumba Murkomen amewataka raia watakaoandamana hivi leo kutumia haki yao kwa njia ya amani, huku akiwaagiza polisi kutowavumilia watu ambao watafanya vurugu. Kauli hii anaitoa wakati ambapo hivi leo mashirika ya kiraia na vijana wamepanga kuandamana kuadhimisha siku ya Sabasaba kuwakumbuka waliofariki na kupigania demokrasia na mfumo wa vyama vingi nchini Kenya.
Nimeambia askari wetu wakuwe wapole kama njiwa, wakuwe wapole na wazuri kwa wananchi. Lakini kama ni kupambana na majangili na wale ambao wanataka kuharibu mali ya umma na wale ambao wanataka kuua wananchi wengine ama kuua polisi, wawe wakali sana kuhakikisha wananchi wanadumishwa amani. Mnataka nchi yenye polisi anafukuzwa, polisi anapigwa mawe, ati polisi amekimbizwa hapana. Tunataka nchi yetu ikuwe ni nchi ya amani. Na waomba wale wote wanajaribu kusema maandamano Jumatatu ama siku yoyote ingine yenye napanga, kujeni kwa maandamano kwa njia ya amani.
Katika hatua nyingine, viongozi wa dini wametoa wito kwa idara za usalama kutotumia nguvu kukabiliana na waandamanaji hivi leo.